Kwa majina anaitwa Mr. Boniface Irongo. Mimi ni mfanyabiashara sekta ya matatu. Normal day natuma gari kama 15, lakini kwa leo hata hazitakaribia juu bado abiria bado wana hofu ya kusafiri. Juu sana sana mara mingi huwa tunategemea abiria kutoka pande hii na hawaji. Hivyo biashara yetu bado iko chini kidogo.
Kwa majina naitwa Samuel Opio. Mimi nafanya na kampuni ya Pan African Trucking. Sasa hii ni siku ya tatu tuko hapa. Tunaambiwa upande wa Tanzania kidogo network iko chini. Sasa hatuwezi vuka, gari iko side ya pili huko, iko parking ya custom. Ndio bado tunasubiri mpaka sasa hii.
Abdul Gulam. Mimi ni Mtanzania, gari yangu hii hapa, na siku ya tatu leo kuanzia tarehe 29 tuko hapa. Tunaambiwa hali ya Tanzania huko ni mbaya kabisa, magari yanachomwa, ukikuta unatembea barabarani. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi tumestuck hapa, leo ni siku ya tatu, hamna kitu chochote, network yenyewe wamekata na bado kuna vurugu kubwa sana upande wa Tanzania. Wakikuta unaendesha gari barabarani, wanaweza wanachoma gari zako na unaweza ukapigwa barabarani. Kwa hali ya huko Tanzania ni mbaya sana.
Mimi naitwa Festus Mule, nafanya na Pan African na huyu gari yangu hii hapa. Niliingia hapa tarehe 29. Kutoka nifike hapa tukaambiwa kuna shida kule, hatutavuka. Mpaka saa hii tuko hapo tunasubiria makarani wa asubuhi alikuwa hapa akaniambia hakuna system, so we are waiting, we are going Dar es Salaam.
Majina ninaitwa Niongabo Elieza. Naenda kupaki gari hapo parking. Maana nasikia kuna maandamano huko. Boda hapa ya Tanzania hawafanyi kazi. Kwa hiyo tunasubiri mpaka network ikae sawa ndio tuweze kutoka hapa.
Mtu aende.
Kuna biashara. Tundu Lissu wamefunga biashara. Wamebana Tundu Lissu
Nani sasa ripoti kama kuna mtu
Utanyosha maelezo pale Arusha.
Hilo huko Tanzania.
Ya mbao ile umepata?
Nataka nipeleke mashtaka huko home.
Ni picha gani kweli?
Picha ya rais wamechoma, lakini waoneshe kwa pale.
Tuingie hivi kidogo. Nishikie hivi nionyeshe hizi za hapa. Sawa. Okay.
Ile lori haionekani.